Okay, tunamalizia katika sehemu ya mwisho ambako ni sehemu ya chorus. Kwa hiyo tutaona chorus yetu tulimix vipi pamoja na hizi ambazo zinaitikia hapa adlibs. Kwa hiyo tuzisikie. Pia zingine ziko na autotune tu upande huo wa insert plugin. Kwa hiyo tuzisikie.
Sawa, nimekubali.
Tuzime hiyo lead vocal tusikilize.
Sawa, nimekubali. Usiku silali.
Kwa unaweza ukaona, kwa hiyo vocal zetu tulianza tuka EQ kwa mfumo huu. Kwa hiyo kama hivi, kwa tulikata low, tukakata kwenye low mid na low mid yote hii, tukaja tukakata high. Ngoja tusikilize.
Siwezi tena tajilika. Sawa, nimekubali.
Toa EQ.
Sawa, nimekubali. Sawa, nimekubali.
Tukaja tukatumia compressor ambako tukawa tumetoa output 5, tukawa tumeweka on compressor ratio ya 4, tukawa tumelimit vocal yetu, tukawa tumeweka auto release after fast attack, maana vocal yetu isikamatike, yani iwe tu ina fast attack, yani inaweza tu kufanywa compression katika mfumo wa fast attack, yani ile vocal yetu inavyoingia na inakamatwa na wale, yani iwe inakamatwa, yani iwe imejiachia.
Usiku silali.
Lakini tukawa tumeweka tena compressor yetu ambayo inafanya kazi pamoja na EQ, tukawa tume EQ high frequency mpaka kwenye 179.
Sawa, nimekubali.
Tukawa tumeweka ratio ya 2, tukawa tumecompress hapa katika mpaka 9, tukawa tumeweka release ya 0.3. Kwenye bell hapa tukawa tumeweka
Usiku silali.
10 ya 59, tukawa kwenye nandi yake tukawa tumetoa kidogo kwenye gain yake.
Siwezi tena tajilika.
Tukizima.
Sawa, nimekubali.
Kiwasha.
Usiku silali.
Tukawa tumeweka double kwa sababu ni sauti mbili lakini zitasikia kama nyingi, ndio maana kazi ya double kuzi double.
Sawa, nimekubali.
Maana inaongeza flange pia na zidouble zinakuwa kama nyingi sana, kumbe ni mbili tu. Kisha tuka EQ katika sehemu ya high mid hapa, tukawa tumetoa kidogo.
Usiku silali.
Tukaweka reverb yetu, tukawa tumeset reverb.
Sawa, nimekubali. Usiku silali.
Tukawa tumeweka delay yetu, setting ni ile ile tu, ingawa sio sana.
Sawa, nimekubali. Usiku silali. Sawa, nimekubali. Usiku silali.
Lakini nikafanya automation katika sehemu ya delay. Nataka delay yangu iwe na rudia sehemu hii hapa kama hivi.
Sawa, nimekubali.
Automation tulifanya hivi, tuliweka delay yetu tukaiweka automation, kisha tukaweka EQ kwa sababu ya kukata hizo feedback zetu zisiwe kama delay ya kawaida, sababu pia kuna delay, kwa inabidi ziwe low kidogo hizi. Hivyo kwa tumemaliza muziki wetu tukiuachia.
Ipo siku Mungu nami atanipandisha, najua Baba nitapata, kwa maana wewe unajibu. Nitazidi vuta subira, ipo siku nitapata, kwa maana u pamoja nami. Najua Baba utajibu, nitazidi vuta subira, ipo siku Mungu nami utanipandisha. Kukufuru Baba siwezi, na nitazidi tu kutoa machozi, maana Baba uliniambia nitafute kwa bidii, ila tu niwe na amani. Japokuwa ninachekwa, ninabezwa, moyoni naumia, nitazidi vuta subira, ipo siku Mungu nami atanipandisha. Kama imani nimejenga ikajengeka, sidhani kama kuna wa kubomoa. Kama maandiko nimesoma yakasomeka, sidhani kama yupo kuniko.
Kwa hiyo hivyo ndio tulivyofanya. Kwa hiyo endelea kushare na wengine waweze kujiunga. Pia comment zenu ni muhimu sana ili tuendelee kujifunza.
Kama malengo ni utumwa, sawa, nimekubali, sababu ni mimi mwenyewe, hata usiku silali.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote wafuatiliaji na kusapotiana katika kufahamishana mambo kama haya.
Kama maisha ndiyo haya, naishi ninaona haya, moyoni nahuzunika, siwezi tena